Na kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kimejadili hali halisi katika kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia kinachozingirwa na Urusi nchini Ukraine. Wakaguzi wa Umoja wa Mataifa wanapendekeza usalama zaidi uimarishwe katika eneo hilo ili kukikinga kiwanda hicho ambacho ni kikubwa zaidi barani Ulaya kutokana na mapigano. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema vikosi vya Urusi vinapaswa kuondoka eneo hilo, akiongezea kuwa vikosi vya Ukraine pia havipaswi kusogelea kiwanda hicho ili kukikinga na mapigano. Akizungumza katika kikao hicho, balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia amesema uchochezi wa aina yoyote kutoka Ukraine huenda ukasababisha madhara makubwa na wao ndio watakaojilaumu, pamoja na mataifa ya magharibi yanayounga mkono na wanachama wote wa Baraza la Usalama.
Важно, что, как мы услышали,
Ni muhimu sana tumeweza kusikia wazi wakati wa maelezo yako ya Septemba 2. Ni muhimu pia umeona kwa macho yako mwenyewe kwamba ushirikiano kati ya wafanyakazi wa NPP na vikosi vya kijeshi vya Kirusi vinavyolinda kiwanda vimesaidia sana. Kiwanda kinafanya kazi kama kawaida na hakuna vitisho vya usalama wake. Umekuwa na fursa nzuri ya kuona kwamba tishio pekee linatokana na mashambulizi ya makombora kutoka kwa majeshi ya Ukraine.
Важно, что.
Na waziri mkuu mpya wa Uingereza Liz Truss ameahidi kuweka mipango ya kijasiri kuinua taifa hilo kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kupunguzwa kwa kodi na hatua za kukabiliana na tatizo la nishati. Liz aliyasema haya katika hotuba yake ya kwanza kama waziri mkuu. Ameongezea kuwa Uingereza imepitia wakati mgumu wa kiuchumi uliosababishwa na vita vya Urusi nchini Ukraine pamoja na janga la COVID-19, huku akitoa matumaini ya kuimarisha hali, lakini ameongezea kuwa ana hakika kwamba Uingereza inaweza kujikwamua kutokana na hali hiyo. Hata hivyo, Bi Liz ameteua baraza lake la mawaziri akimteua Kwasi Kwarteng kama waziri wake wa fedha, Suella Braverman waziri wa mambo ya ndani na James Cleverly ataendesha ofisi ya maswala ya kigeni. Pakistani inajaribu kila iwezalo kuzuia ziwa lake kubwa zaidi la Manchar kutovunja kingo zake baada ya majaribio ya mwisho kupunguza kiwango cha maji kufeli. Sambatenzi na taarifa zaidi.
Ziwa hilo katika jimbo la Sindhi limejaa kupita kiasi chake baada ya mafuriko makubwa kuikumba nchi hiyo na kusababisha takriban theluthi moja ya Pakistani kufunikwa na maji. Kwa sasa zaidi ya watu 100,000 wamepoteza makazi yao huku makundi ya waokoaji yakiendelea kuwahamisha watu wengi zaidi ambao wamesalia katika maeneo hatari. Shirika la kitaifa la kukabiliana majanga la Pakistani limesema mafuriko hayo yameathiri takriban watu milioni 33 na kuwaua zaidi ya watu 1300 wakiwemo watoto 458 na uharibifu wa thamani ya dola bilioni 10.
Vyombo vya habari vya Saudia vimeripoti kwamba mataifa ya milki za Kiarabu yameitaka mtandao wa filamu wa Netflix kuondoa maudhui yote yanayoonekana kukiuka maadili na kanuni za Kiislamu. Taarifa hiyo pia ilionya filamu zake za hivi karibuni ikiwemo za watoto kwamba zilikiuka kanuni za vyombo vya habari bila kutoa maelezo zaidi. Hii ni BBC.